Hii ni tega sikio ambayo inahusiana na mazishi. Are we together? Usijiulize kwa nini sasa ni wiki ya kwanza Januari, sasa tega sikio ya mazishi ni ya nini? Itakufundisha manake si zaidi kuhusiana na mazishi, lakini kile ambacho kilifanyika katika haya mazishi. Na pia unaweza ukatumia maziko, it is still Swahili sanifu. Sasa kukawa kuna mazishi ambayo yalikuwa yanafanyika katika eneo fulani, na one person akawa amehudhuria yale mazishi. So unajua kama vile ambavyo labda kwa kijiji ama katika mtaa kuna mtu ambaye ameaga, ni mtu ambaye unamjua, ni mtu wa karibu, unajua watu wao, na mnafahamiana katika lile eneo. Na kwa sababu hiyo sasa, wakati ambapo imesemekana ya kwamba mazishi yatakuwa siku fulani, so unapata ya kwamba sasa siku hiyo watu huwa hata kama si wote, huwa wanapitia katika chumba cha kuhifadhia maiti, mwili unatolewa. Body viewing huwa inafanywa siku hizi kwa mochari, although kuna watu wanafikiria kwamba bado huwa wanaenda kuiview kule, lakini kuna wengine kama hukuenda mochari, sasa ni hivyo, and that chapter is closed. Mkifika kule ni ibada nini, kanisa inachukua, na finally huo mwili unarejeshwa mavumbini. So huyu akaenda burial. So wakati ambapo amefika kule akapata sasa watu wamefika, kuna hema nini, na sasa pia sasa ndivyo sasa mipango inataka kuanza. Unajua wakati ambapo kabla mipango haijaanza kuna kule kuongeongea hapo, mnasalimiana salimiana hapo nini, mnaulizana umekuaje. Huo ndio wakati ambapo unapata labda mtu ambaye alikuwa anaishi katika hili eneo alihama, lakini walikuwa wanajuana na marehemu ama na familia ya marehemu. Unapata ya kwamba pia hao watu labda wamerudi kwa sababu wamekuja kutoa heshima zao za mwisho. Niruhusu tu kwa sababu nilivyosikia hizo sauti ambazo zinatoka toka hapa, unaweza ukaona imepigwa na hii huwa iko na sauti ingine ya juu zaidi. So thank you for your patience. So unapata sasa watu wanasalimiana, oh, mkoaje, mnaendeleaje na mambo mengine kama hayo. So huyu alipofika, na nataka unifuate kwa makini zaidi kwa sababu nitega sikio ambayo nafikira kwamba hata ndio itakuwa tutakuwa tunaidiscuss leo. So akafika na ikawa sasa ni wakati wa kujuliana hali kabla ibada haijaanza. Sasa alipoangalia pale kwenye hema akaona mahali ambapo kulikuwa wazee wameketi. Na wanasema kwamba palipo wazee hapafanyi nini? Hapaharibiki neno. Lakini nikaongeza nikasema wazee ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Okay? So alipoangalia akaona kwamba kuna wazee ambao wameketi pale na akaona anawafahamu na akasema ni vizuri kuwasalimia tu wakati ambapo pia naye anajiandaandaa so that ibada ikianza, unajua mara nyingi mazishi yanapoisha watu huwa wana haraka za kuondoka, maanake kuna wale ambao wametoka mbali nini mambo mengine, kuna wengine ambao labda walikuwa wamesitisha shughuli zao kidogo wanataka wakarejee kule, kuna wengine ambao walikuwa na appointments zingine, and that is why the moment you get out of this world people really adjust pretty fast. Hata ukafufuka uone venye watu wamemua, hata unaweza shangaa. That is why wakati ambapo unaishi katika maisha haya, fanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, kwa sababu unakokwenda huko baada ya kipindi hata utapata, na ni ukweli usemwe, hata watu wa familia after some time, hata kama sometimes it takes much longer, utapata tu watu wameweza kuovercome your grief na watu wanarudia shughuli zao nini, watu bado wanaoa wakioana nini, even in your absence. Haya, so anasalimia akapata ile hema sasa nikusalimia hii mzuri sana. Na unajua mara nyingi kwa mazishi unapata watu wanavaa nguo nyeusi nyeusi. Kwa sababu sasa black ndio inakuanga associated na mambo ya huzuni na nini na nini and all that. So akapata wale wazee manake anawajua. So akaanza kuwasalimia. Hata unajua wakati wa mazishi pia haikunanga mambo mengi ati mfike hapo mwanze kusema, mkisalimiananga high five inakuwa ni kama kejeli kwa familia, because for them wanaomboleza, wewe na umeenda huko wanaona kana kwamba unafurahia hicho kifo. Kwa hiyo unapatanga kwamba hakuna kufanya vitu with a lot of hata kama labda kuna mtu ambaye hamjaonana for some time, huwa mnasubiri subiri wakati ambapo mazishi yameisha, mnatoka kule sasa ndivyo mnakwenda kama ni kuhagiana, mnaulizana nini, una get. So amesalimia hawa wazee. Sasa ndivyo akaona pia hapo kando kuna mwingine, lakini sasa yule ambaye alikuwa hapo hawakuwa wanajuana. Lakini sasa ukishaanza kusalimia, kwani ukienda katika maeneo kama hayo husalimii tu wale ambao unajua, unasalimia mpaka wale ambao hawajui. So wakati ambapo amemuona yule mwingine ambaye ameketi pale kando, akampa mkono. Okay? Maanake huwa unapata mara nyingi unapokwenda kwa burial ama hata kwa harusi, Ukianza kusalimia huyu mtu wa kwanza, mara nyingi unapata unamwambia, "Hey, habari yako," na labda unaambia wa pili, "Habari yako." Huu wa tatu inakwanga tu ni ile tu you are silent but you are just smiling na unawapea tu mkono. Sasa unapataka mara nyingi utashinda ukiambia mtu habari yako na wewe na wewe, neguo, unapata mara nyingi utashinda ukisema hivyo. Utamwambia labda huu wa kwanza, "Hey, habari zenu," alafu sasa unapata umenyamaza but you are smiling and then unawapea tu mkono ukifanya nini? Tunaelewana hatuelewani? Tunaelewana. So si ameanza kusalimia hawa wazee, akipita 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 akipita. So ndivyo akaona kuna mzee mwingine yuko pale, lakini akaona huyo hamjui, lakini kwa sababu ushaanza kusalimiana, kwa nini usimsalimie huyo? Alright, so ndivyo akaenda tu naye akampea nini? Akampea mkono. We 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 we. Hey. So mzee amemwangalia tu. So huyu amempea tu mkono kwa sababu si unaniangalia. Akaona tu mzee amemwangalia na hampei mkono. Akasema, he, hata kama ni wa familia, kweni salamu. Ai. Wezi tena kuwa ati wewe ndio unaomboleza kuliko kila mtu. So anajiambia hata kama umefiwa, salamu na ni za Mungu, unanikondolea tu macho. So akarudisha mkono kwa aibu first of all, na pia akafeel a lot of anger. Akasikia ni kama anataka kuuliza ule mzee, ni nini wewe? Si unisalimie, ni nini? Hata kama unaomboleza nisalimie. Lakini akasema let me just, wacha tu ninyamaze, lakini madharau ingine, hata kama then hutanipea mkono, si useme hata umesalimika. Now you are looking at me and you cannot even give me your hand. Kwani how special are you? So ana hiyo ni mazungumzo iko ndani. Akafanya na akaenda akaketi pale ambapo alikwenda akaketi, akaangalia ule mzee, anashindwa hii kiburi yote, na hata ni mazishi tumekuja, haoni hata jeneza, aone kiburi yote na nini na nini na kujifanya kwingi na kujifanya special, bado usiku itafika na mtu atakufa. Yeye ndiye special kuliko hao wengine wenye nimesalimia hapo. And some of those people I know they are very senior. Hata ni watu wako na utajiri hata kumliko. And then he's giving me an attitude. Unajua sasa unapatanga hapo pia sasa uko na mambo. So lakini haongei, lakini mambo yako ndani tu. So anamwangalia tu, anamwangalia tu na akafeel amemchukia. Na akasema mimi watu wengine kama ulikuwa unajua utakuja place kama hii na kukuja hapa na ma-attitude, hata kama ni huzuni, kwani huzuni inanga Nampee mkono hivi ananikondolea tu macho hata kwenda. Yo. Sasa unasikia moyo wa mwanadamu. Ukariviliwa uone mambo watu wanakuanga sometimes hizo ma conversations. So amemwangalia tu kwa hasira tu na kuhisi amemchukia. So mpaka akaanza kuangalia vile amevaa. Kwenda huko na hizo masuti zake. Kwani nilikuwa nafikiri akinisalimia nini itafanyika? Madharau na kiburi. Tutumize utu. Bado kameshikilia tu tradition. Hawezi salimiwa nini? Kama angekuwa president. We wakati anaangalia, kukaja kundi lingine ambalo pia liliona wale wazee likawajua. So na wakaanza kusalimia wale wazee wakipita tu. Sasa ibada ya mazishi haijaanza, iko karibu inaanza. Wakaanza kusalimiana, kusalimiana, kusalimiana. Kumbe sasa hili kundi lingine linajua mpaka yule mzee mwenye amekaa pale kando. Shock on this one. Si yule amekaa tu pale tu na ameangalia tu hivi. Ndivyo wakaona hawa baada ya kusalimia hawa wazee wengine, walipofika kwa ule wakamtap, alafu wakachukua mkono wake, alafu sasa ndivyo wakamsalimia. Na wakaona all of a sudden yule mzee ameglow na amesalimika na ana smile. And this dude is like, okay, so kuna wenye anasalimia akitaka na kuna wenye wakienda wakimkaribia anahisi wako na jasho. Ndivyo akaangalia vizuri, akaona wa pili bado amemtap na akachukua mkono Akamsalimia and the man is smiling. Aha, aha. Akaona wote wanamtap, wanachukua mkono, wanamfanya nini? That is how all of a sudden ika click ya kwamba yule mzee ambaye ameketi pale ni kipofu, haoni. Lakini ni wale ambao macho yamefunguka, utafikiria kwamba anaona, lakini haoni chochote. So ndivyo akusalimie, lazima ajue you are there. Umtap, umwambie hello, and then you take his hand, umguze kwenye mkono, alafu sasa alafu akaona vile ambavyo anasalimia watu akiwa amefurahi. Akasema, woi Mungu wangu, woi, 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 nisamehe. Na vile nilikuwa nimesikia nimemchukia, na vile mpaka nilikuwa nina kai na ngugu tajemulia na magego, na nilikuwa nasikia kama naweza mtafuna na meno. Nilikuwa nafikiria ni madharau amenifanyia, nilikuwa nimeassume ni kiburi kimemjaa. Because I wondered, ananikondolea macho hivi, nampea mkono hivi, na yeye ameniangalia tu. Kumbe the man was blind. Lakini ni wale ambao wanapofuka, lakini macho yao yanakuwa tu yako sawa, utafikiria kwamba anakuangalia, lakini haoni chochote. Wacha nikwambie tena, akaanza sasa huyu jamaa akaanza kuhisi sasa, ameanza tena kujidharau, akaanza kujikemea na kusema how I wish I knew, kwa sababu ni yale maneno ile conversation nimekuwa nayo ndani yangu about that man, simply because I made an assumption ya kwamba ni kiburi ambacho kimemjaa. Mungu nisamehe. And let me tell you, katika ibada yote hiyo ya mazishi, huyu jamaa hata hakuwa na concentrate na kinachoambiwa, hey, picha sijui za nani, oye marehemu alifanya. Unajua huko nako huwa kuna historia ndefu ndefu, kila mtu anataka kusema alivyokujua, kila mtu anasimama, tulisoma na yeye, mwingine anasimama akioa nilikuwa, mwingine anasimama biashara akianzisha, mwingine anasimama akiokoka twale nake hau, mwingine anasimama akibatizwa tulikuwa, anasimama akinunua gari ya kwanza. Yaani kila mtu huwa anataka kusema kitu. Hata kusikiza hiyo yote, alikuwa tu anasikia kitu naye kinamwambia we. Sasa kama hayo maneno ambayo ama huku kukasirika ambako ulikuwa nako, kama ungemfokea maneno na kimwambia mzee nisalimia, wacha kiburi, wale ambao wanajua kwamba yule mzee hana uwezo wa kuona wangekubeba aje? Sasa hiyo chuki yote ulikuwa nayo kwa sababu wewe unachukulia amekuassume. What if kama ungechukua muda na kutaka kujua mbona hakupei mkono? Si ni heri ungeongea umwambie habari yako, angesikia sauti, angenyoosha mkono, alafu ungefanya nini? Lakini sasa ulienda hapo ukampa mkono, ukaona ya kwamba anaangalia tu lakini hakupi mkono wake, na wewe uka conclude ya kwamba ile maringo iko na haka kamuzee, sijaiona maringo kama hiyo, na ukaenda kukaa na ukamchukia simply because you made an assumption. Now, aliondoka katika baada ya mazishi kuisha, aliondoka, lakini akawa amepata funzo kamili kamili ya kwamba sometimes assumption kills like poison. And let me tell you, if there is one thing yenye ishai cost watu hata baraka zao, si kitu ingine, ni kitu ambacho kinaitwa assumptions. And you see, mara nyingi huwa tunataka sisi tukue ndio tuko on the right, na kila mtu mwingine wote aliyekuzunguka awe ndiye ako on the wrong. Huwa unataka kila wakati ufeel ya kwamba wewe ndio uko na reason ya kujamia watu na kukasirika na kuongea chochote ambacho unataka kuongea, na hutaki kuelewa watu wengine kwa nini walifanya walichokifanya. Mfano mzuri ni umenipigia simu, I didn't pick your call, then unavuta midomo kutoka hapa mpaka Naivasha, huyu achukuangi simu hiki. Uliniona, unajua hata niko wapi, probably niko kwenye mkutano, ama labda niko mahali ambapo kuna kelele, ama simu yangu iko silent, ama niko kwenye maombi, Ama ana probably sasa like right now I'm doing this show. Even if my mom was to call me right now, there is no way naweza nikachukua simu niseme excuse me kidogo, hello. The much I can do ni kusema mwelekezi tupe kibao, probably nina suspect ni simu ambayo ni, and then niende kando nimwambie niko kazini, ulikuwa unasemaje, niko hewani. Unaona? Lakini mara nyingi umepigia mtu tu mara ngapi? Sema huyu ile maringo anakuanga nayo tangu apate iPhone. Mimi huyu Mungu asipomsaidia huyu na jehanamu. Sasa hata umekuwa sasa jaji, huyu na jehanamu. You know, sometimes mtu anafanya harusi unakosa kualikwa. Wo, yo, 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 yo. From there and then unachukia huyo mtu na unasema hata na nimesema hivi, nimesema hivi. Mimi hata siku atapatwa na shida. Sijui nani na sijui mbona, I just don't know why hao watu wa kumake assumptions wakati ambapo wanasema hata siku, hawezi sema hata siku kutakuwa na harusi nyingine kwa, wanasemanga tu hata siku atapatwa na shida. Wanaonanga sasa shida tu ndizo zitakupata. Mimi mtu asiniweke kwa hizo magroup. Hawezi nialika harusi. Nani alikwambia lazima ualikwe? Nani alikwambia? And did you even try to find out labda the reason as to why you are not invited? Oh, actually hata una find out ya nini? What if hata shughuli zilikuwa nyingi mpaka akasahau kukutumia kadi? Because it can happen. It can happen. It can happen. Lakini mara nyingi kwa sababu ya assumption you end up hating people without necessarily even kutaka ku find out the reasons why they did what they did. And maybe when you try to understand the reasons why they acted the way they did, utashtuka uone kumbe I cannot even blame them, I'm even sorry, because wewe already ulikuwa umeconclude na kuona ya kwamba those people are so evil, those people are very jealous. Sometimes umekuja kunikopa pesa ama umekwenda kumkopa mtu pesa, na unaweza ukapata mpaka mtu amekwambia kesho wacha nitakutafutia dhao mbili. Then usiku labda ni mtu wa familia, mtoto anakuwa mgonjwa. Sasa nikuulize wewe, aache kupeleka mtoto hospitali akutumie dhao mbili? And then now in the morning you call, anakuambia kuna kitu imefanyika na ninaona ni kama I'm not in a position ya kukutumia, but tutaongea baadaye, nitakuexplainia. Hata ungoje amalize, unakata unasema nilikuwa najua hiki hakiwezi nipea pesa. So hata umemtoa ligi ya nilikuwa ninajua huyu hawezi ni, unaanza nilikuwa ninajua hiki hakiwezi nipea, kinakuwa na wivu. Sasa unaanza mambo. Eh? Na alikuwa ananiambia za nini, alikuwa anajua. Then later ndivyo unakutana anakuambia pole sana. Hata kama nilikuwa nimekuambia nitakutumia dhao mbili, mimi mtoto wangu aligonjeka usiku. Tuliamkia hospitali. Na hiyo dhao mbili tu ndio ilitusaidia, kwa sababu hata ndio tuliweza kutafuta taxi tukapeleka huo mtoto hosi. But I thank the Lord, sahi hayuko. Na wewe ulikuwa umeshaamua kina huwa kiko na wivu. Hata ni kama ushaimkopa tena akakata. Lakini hiyo moja tu ilifanya uka make an assumption. And you don't know huyo mtu mwingine kile ambacho anapitia. Sometimes kuna mtu ambaye mlikuwa mna hang out na yeye mara nyingi kule hotelini, ama anakuja na kutembelea ama unamtembelea. Then inafika na mahali unapata sasa hamtembeleani kama ilivyokuwa. Unaanza, huyo tangu apate kazi kiburi. Hata nasikia siku hizi anatembeaga hivi kwa barabara ni kama ako na mabawa. Wait until siku utajua the reason as to why hamuonani mlivyokuwa mnaonana. Unapata labda kule ambako alipata kazi ni mahali ambapo ni busy sana. Hata akijaribu kukuschedule vile ambavyo mnaweza onana, anaona it's gonna be tricky. So anasubiri ile siku kutapatikana muda mwafaka ndivyo akwambie can we meet up. Hata akikupigia unamwambia no I'm busy, and you're not even busy. Lakini unabaki ukisema si tangu alipata kazi aliringa. Nani alikwambia ni kuringa aliringa? Ushaifanya kazi kule ambako alipata kazi ndivyo ukajua vile ambavyo timetable za huko ziko kali. Wengine ni kazi ya kuishi kusafiri. Ako Eldoret, ako Mombasa, ako Rwanda, ako wapi? Time ya kukutembelea brother itatoka wapi? Why don't you just first of all seek to know the reason as to why they are acting the way they are acting? Ndivyo akwambie, by the way, ile job yenye nilipata Tuna travel sana. Hata sasa hivi yenye tunaongea tuko Migori, tunaenda kuingia kwa mpaka tuingie Tanzania. Wacha ile siku tu nitapata time bro, nitakutafuta. But you made an assumption. Alipata kazi akaringa. Who told you ni kuringa aliringa? So unapata kwamba tuna make assumptions na kujaji watu without even understanding, ama hata we don't even care. Ai, rafiki, assumption kills relationship, friendship, eh? Hata wakati yani una assume tu vitu tu, una assume tu vitu tu. 2023, can we all purpose hii spirit ya kuassume, ya kuwa na dhana potovu, tuachane nayo. Mtu alikuwa amezoea kukucall mara kadhaa, mnaongea, then ikafika na mahali calls zikapungua, eh? Wana wewe hata utaki kujua zilipungua kwa nini. Labda hata kule ambako alikuwa anafanya kazi, labda hata alifutwa, ako katika harakati za kutafuta kazi nyingine, hana do, ile credit alikuwa anashinda akikupigia simu kukujulia hali, hizo pesa sahi hana. Sema unaona, Nasikia alifika. Unajua dunia. Na wacha nikwambie, mwanadamu ni mavumbi. Sasa wewe mavumbi na mtu kutokukupigia simu na hujui ni kwa nini, imetokea wapi? And that is why I hate msemo ambao watu wanaambia watu kwa barabara. Na mimi tuko hii kutano usiwahi niambia hivyo. Ati salimianga watu pesa huisha. Who told you ni kukuassume nilikuassume? Who told you? Do you know kuna wakati mtu anaweza tembea hivi kwa barabara na unaona kabisa huyu mtu amekuangalia na unafikiria amekuona, unasema hi, na unaona kabisa amekupita and you are like, kwani ulimkosea? Baadaye ndivyo unakuja mkikutana unamwambia nilikusalimia pale, anakwambia hiyo siku mawazo yangu kwenye ilikuwa juu mtoto alikuwa amefukuzwa shule. Mimi mawazo yangu wakati ulikuwa unaona nikitembea hivi, nilikuwa natembea nikijiuliza naenda kutoa pesa wapi, na exam ndio hii ilikuwa inakaribia. Nilikuwa najaribu nashindwa niende shule ni explainie mwalimu ama nikatafute pesa ama nikakope wapi, sikuwa na do. Mimi akili yangu hata sikukuona, because kuna wakati unaweza kuwa umefungua macho hivi, but as long as mawazo yako hayako hapo, unaweza pita mtu unaona kama mmeangalia na umpite chui. Mwingine ni simu amepokea akaambiwa kimbia hapa medical, nani amepata accident, God forbid, amelazwa hapa na ako vibaya. So yeye hata labda ametoka tu kwa nyumba vile ametoka, hata hiyo information haija, anatembea tu kwa barabara na unakutana yeye, modo, unaona amekupita. Sema unaye na makasiriko yake na ni mwaka mpya, kwenda ishindwe. Baadaye ndivyo unaanza kusikia kwamba haya, ile siku mlipitana na yeye ukisemaga ishindwe zako hizo, alikuwa amefanya nini? So that is why wakati unakutana na mtu, kabla ya kuanza kumwambia maneno mingi, siku hizi unakuanga, siku hizi unafanyanga, hata nilikusalimia siku fulani nikawa, hata kuna siku huku nichukulia simu. Akianza labda kukuambia ni kwa nini amekuwa vile ambavyo amekuwa, utaibika mwenyewe. Utaibika tu, uaibike tu mwenyewe useme we, na vile nilikuwa nimemjudge, na vile nilikuwa nahisi nimemchukia. So Mungu atusaidie na apanue mioyo yetu ya kwamba sometimes be ready to be disappointed by people, because sometimes later you come to learn they never disappointed you to begin with. They were also in situations venye sometimes wewe unakosa dhao, just understand hata wewe mwingine anaweza kosa dhao, just understand. So ukimwambia kupea dhao na hana, wacha, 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 wacha machungu. Sometimes just try to understand people. Siku hizi ututembeleangi, wewe umemtembelea mara ngapi? But you're already judging them. Na unasikia labda mtu amekwambia mimi hata nilikuwa ni credit sikuwa na mimi hata niligonjeka for 2 weeks nimekuwa kwa nyumba. Hapo ndipo unaanza kusema haya, oh. But ulikuwa ushamjudge. So 2023 Mungu atusaidie hiyo roho ya assumption and judging people without even knowing what people are going through. Mungu atuondolee. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo mpaka katika nyumba ya Mungu. Assumption. Assumption. Labda uliambiwa hii Sunday wewe ni wa praise and worship ya kwamba tulikuwa kuna wimbo tulikuwa tunataka kuimba na sidhani umeutrain, si unaweza nini leo hawa waimbe, unaanza huyu unajuanga anitakiangi karibu na hiyo nini yenyu. Na unatoka praise team. Na nikwambia tu uliambiwa Sunday moja kuna wimbo tuna train na nini na nini, unaweza nini hiyo ingine? Sema yeye ni sawa, ni sawa. Na unaanza kutetemeka pua, ni sawa, ni sawa. Na unaenda hapo nyuma, kaeni na hiyo praise team yenu.
Roho ya dhana potovu and assumption ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Na kama una tabia hiyo, Mungu akusaidie to overcome, because that will kill so many things zenye zingekuwa benefit in this life. Relationship, friendship, even sometimes your walk with God, because you are just judging people.